Amen.
Watatuma wadudu wao, wewe ukipita uwaoni. Bwana anakutia giza tu.
Amen.
Mpaka wenyewe wakirudi kule walikotoka anasema mbona hatuelewe umetutuma wapi? Haleluya.
Amen.
Tuna vitu vya ajabu sana kwenye ulimwengu huu. Mungu akitufungua macho hivi, hapa tutatafutana. Haleluya. Tumbebe Kristo. Yeye ndio kila kitu kwetu. Hawa watu hawakuonekana kwa picha ya kawaida kwenye macho ya kimwili. Unamwangalia mtu unamdharau, unaona huyu hafai, kumbe huyo ndo anajibu la maisha yako.
Amen.
Huyo ambaye unamuona yeye si kitu, yeye ndo ana sababu kwenye maisha yako. Haleluya.
Amen.
Mwambie Bwana nisaidie. Muhitaji Mungu. Leo usingepata hilo tatizo, usingekuja. Sisi tunafurahi kwa sababu tatizo likikupata, sisi ndo tunapata mahali pa kumwelezea Mungu ambaye unahitaji uwe naye.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Petro wakawaangalia, kumbe kuna mtu anakujua mzee wangu. Yaani wao unapita unajiona kama wewe hakuna anayejua, unajulikana. Haleluya.
Amen.
Tunaona maisha yalivyo leo.
Yes.
Kuna mambo mengi tunayasikiliza watu wakija hapa. Kwambia mimi kweli nina mume wangu, lakini nashangaa ninapotoka kumbe majirani wanajua muda wangu unaotoka, muda naorudi. Mume wangu ananieleza tangu nimetoka mpaka sekunde, mpaka ninaporudi, nashangaa. Haleluya. Tumuombe Mungu hao watu wapigwe upofu katika jina la Yesu. Tuje nyumbani mwa Bwana.
Amen.
Nyumbani mwa Bwana ndiko kuna raha. Hapa ndiko kwenye amani yako. Hapa ndiko ambako utaachilia shida zako zote. Marafiki hawatakusaidia, ndugu zako hawatakusaidia, mke au mume hatakusaidia. Kitakachokusaidia wewe na kulinda afya yako ni Mungu peke yake.
Amen.
Leo stress zinaua watu. Yaani ni wazo tu limekujia. Yaani tu kuona tatizo kidogo tu kwa mume wako tayari pressure. Haleluya. Bwana akuondolee hiyo katika jina la Yesu.
Amen.
Haleluya. Pressure zinaua watu. Lakini ukiwa na mfalme Yesu, hiyo pressure itakuwa kwako.
Amen.
Makwazo hayatakuwa kwako. Maana Biblia inasema makwazo hayana budi kuja, lakini inabidi uyashinde. Kushinda huko kunatokana na neno la Mungu likiwa ndani yako.
Amen.
Huwezi kushinda kama hauna chochote ndani. Chochote kikija kitakuweza. Adui akikusogelea atakuweza. He? Unakasirika, unanunanuna mpaka unapoteza ladha ya sura yako. Mme akirudi anakuona mzee, unalalamika ndoa yangu inasumbua, kumbe tatizo ni wewe, umejiweka ubibi mwenyewe. Lakini ukiwa na Yesu, ukilisoma neno lake, wakati kwazo linakuja, ulikuwa asubuhi Bwana alizungumza na wewe kupitia neno, utajikuta ya kwamba lolote litakapokuja juu yangu, mkombozi wangu yuko hai, atanipigania, atanishika kwa mkono wake ulio hodari.
Yes. Amen. Yes. Yes.
Utasonga mbele.
Amen.
Utashangaa smile linarudi. Wakati unagombezwa, wewe unamwambia samani, nisamehe, hata kama hujakosea.
Yes.
Barikiwe sana. Haleluya. Hata kama hujakosea.
Yes.
Kwa sababu umemjua aliye mwamba, aliyekuokoa, aliyeachilia huo uhai ndani yako, aliyekusababisha uwe hivyo ulivyo. Utamwamini yeye peke yake.
Amina.
Atajikuta hata yeye mwenyewe anaona mbona huyu kila nikija na sababu zangu yeye hata ala. Haleluya.
Amen.
Utakuta hata message ya mwanamke kwenye simu au ya mwanaume wake, lakini kwa sababu umemjua mwamba imara, hautatetereka.
Yes. Amina.
Utamwambia Bwana, utanishindia na hili pia, hata hili pia Bwana utanisaidia, hata hili nalo Bwana utaniokoa.
Amen. Yes. Yes. Amen.
Kwa sababu unaye Kristo ndani yako, atakushindia.
Amen.
Tatizo sisi tunakaribisha vitu kwa sababu hatujamweka Kristo ndani yetu. Tumechukua muda wa stori zile za kile kipindi. Kuna kipindi fulani hivi kina hadithi fulani zinasisimua sana. Yaani nakwambia kuna mtu hapa sasa hivi anawaza kile kipindi kitafika saa ngapi. Kwa nini adui asipite hapo? Kwa nini hiyo isiwe mlango wa shetani kupita? Unawaza ile hadithi muda wake ule. Au naongea uongo? Eti mami naongea uongo? Yaani mtu hapa anawaza muda ule utafika saa ngapi, alafu sijui itakuwaje ile hadithi. Badala ya kuwaza mambo unayo mengi sana ambayo unamhitaji Mungu kwenye maisha yako, muda ambao unamsikiliza Veronica Frank, piga magoti, mwambie Bwana, ninajua wewe ni Mungu unayeweza.
Yes.
Naomba ujali haja ya moyo wangu ninaoleta kwako leo.
Yes.
Nimeacha kumsikiliza huyu kwa ajili yako Kristo. Kuanzia leo nitashuka kwako. Huu muda sitasikiliza, nitakusikiliza wewe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Usiwe daraja la mateso ya wengine. Kwani ukisikiliza wewe nakusaidia nini? Kuna fundisho gani unapata hapo? Zaidi ya kuumia wewe kwanza. Kadri unavyosikiliza unaanza kusikitika. Jamani ilikuwaje? Kaachwa njia panda yule. Jamani atatesekaje? Hapo ujue kuna mtu kule yuko kwa mganga wa kienyeji amepeleka jina lako. Anasema mpike huyu, nataka afilisike, mme wake aachane naye au mke wake. Huo muda rima shantarabo saka, mwambie Bwana.
Amen.
Mungu anasikia.
Amina.
Mungu wetu hayuko mbali, yuko karibu.
Yes.
Ni sisi tu, ni jinsi gani umetenga muda wako na Bwana.
Kabisa. Amen.
Kuomba sio lazima uombe kwa formula. Sijui unanielewa. Maombi ni kila wakati, kila saa, kila sekunde. Omba. Unaosha vyombo, omba. Unadeki nyumba, omba. Unapika chakula, omba. Unafanya chochote, unafua, omba. Na kuambia umbea utakaa mbali na wewe.
Amina.
Utajikuta siku nzima hakuna dhambi inaweza kukusogelea, kwa sababu muda wote una tafakari ya mbinguni.
Amen. Yes.
Na katika kuomba ndiko Mungu anapitia hapo hapo. Utajikuta kuna saa huzuni inaingia, unasikia kulia, unasikia kuvibrate. Kuna saa utaacha kazi zote, utajikuta unakimbia ndani, unaenda kuomba.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lazima tushuke mbele za Bwana.
Hallelujah.
Mwambie Bwana, achana na mambo ya dunia, yanapita. Yapo tu, yapo, ukiyataka yapo, kayafate. Lakini kule nje kuna vilio vingi. Haleluya. Usione watu wanaendesha magari ukatamani. Yaani akikueleza hilo gari alivyolipata. Kuna dada mmoja alikuwa na kampuni. Kaambia, "Se, hivyo umefanyaje mpaka umepata kampuni?" Na ana mzungu. Akasema, mama, acha nisikuhadisie. Mpaka kupata hii kampuni kuna shida nyingi, mabinti zetu wanateseka sana. Unafurahia pesa anazokutumia, unafurahia kampuni alionayo, unafurahia, lakini muombe sana familia zetu. Tumwambie Bwana, yatosha. Haleluya. Tukisimama kwa ajili ya familia zetu, Mungu ataziponya. Kweli watoto wetu wanaumizwa, watoto wetu wanateseka. Laiti kama tungewapata mabinti wengi wakae hapa na vijana upande huu, Alafu umtoe wa huku na huku, aeleze tu shida wanazokutana nazo, wasieleze raha, yaani waeleze maumivu wanaopata huko nje, changamoto za jinsi ya kupata hizo, wanaita siku hizi nini? Maokoto, jinsi wanavyopata hayo maokoto. Mama unaletewa.